Mbele ya macho yao kuna kibunda. Kwa pesa za Kikolea ni bilioni 45.6. Zawadi kwa atakayeshinda michezo hii ya kipuuzi kabisa. Movie inaitwa Squid Game, na siku ya leo tutachambua ishara na alama zilizoweza kutumika katika tamthilia hii ambazo zilikuwa na maana kubwa japokuwa hukuzijua. Bila shaka wengi wetu tunajua washiriki wa mchezo wa Squid Game, lakini hatuwajui hawa waliokuwa wakiusimamia mchezo huu, kwa maana hawa walinzi. Hivi umejiuliza hawa jamani, kwa nini walikuwa wanavaa nguo rangi ya damu ya mzee, alafu design katika paji za uso zao kulikuwa kuna alama ya michoro tofauti tofauti ikiwemo mraba, wengine mduara, wengine pembe tatu? Na hii michoro ilikuwa na maana gani? Yaani kulikuwa kuna majukumu yapi ambao walikuwa wanayafanya kutokana na hiyo michoro yao? Tuanze na hawa jamaa waliokuwa wakivalia nguo za damu ya mzee, na juu katika paji zao za uso kulikuwa kuna alama ya mduara. Hawa jamaa walikuwa wakifanya zile kazi hatarishi, kazi ambazo zilikuwa zinahitaji umakini mkubwa, mfano kuendesha magari yaliyokuwa yanatumika katika utekaji ama kuwachukua watu ambao walikuwa wanahitaji kuingia katika mchezo huu wa Squid Game, lakini pia hata kupika vyakula ambavyo walikuwa wanawalisha watu wote washiriki pamoja na wale walinzi katika mchezo huu wa Squid Game, lakini pia pamoja na kubeba miili ya wale waliopoteza maisha katika michezo na kwenda kuichoma moto. Hao ndio wenye alama ya mduara katika paji zao za uso. Sasa tuende kwenye alama ya pembe tatu. Majukumu yao yalikuwa ni yapi wa jamaa? Hawa ndio wale ambao kila wakati walikuwa wanaonekana wakiwa na silaha, na wakati mwingi walikuwa wanafanya matukio ya mauaji, kwa maana kuwaua wale walikuwa wanashindwa kwenye michezo na wale walikuwa wakivunja sheria za eneo lote la Squid Game. Lakini pia walikuwa wanahusika na ulinzi wa kulilinda eneo la Squid Game nje katika maeneo ya kisiwa, na ndio walikuwa wakiongoza watu katika taratibu zote zinazotakiwa kufuatwa pindi wanapotakiwa kucheza mchezo wote ule. Lakini hao ndio walikuwa wakiwapeleka watu kwenda kushiriki michezo hiyo ya kwenye Squid Game, na kiufupi mauaji yote yalikuwa yakisimamiwa na watu wenye alama ya pembe tatu. Si unakumbuka mwanzoni kabisa mwa mchezo kuna watu kama 200 na point hivi waliweza kuuawa katika ule mchezo wa Green Red, yani kile kimdoli kilichokuwa kinawa control kwamba kimbia mbele simama. Wakati ule watu wengi waliweza kupoteza maisha. Sasa hawa jamaa wa pembe tatu ndio walikuwa wamehusika katika mauaji ya hao watu wote katika wakati huo. Kiufupi ni kwamba pembe tatu ni katika matukio yote ya mauaji. Sasa hawa jamaa wenye alama ya mraba ama kwa kimombo tunaweza kuita square ni watu ambao walikuwa na umuhimu zaidi, kwani hawa walikuwa ndio supervisor, kwa maana ya wasimamizi wa mchezo mzima, kuanzia kuwasimamia walinzi pamoja na wale wanaocheza mchezo huu. Lakini ndio watu pekee ambao walikuwa na uwezo wa kuwasiliana na chief ama kiongozi mkuu wa mchezo huu, ambao mara nyingi alikuwa akionekana akiwa amevalia black mask, ambayo huyo ndio alikuwa na control mchezo mzima katika the Squid Game. Lakini hawa walikuwa ni watu wa kuaminika zaidi, kwa sababu hawa ndio walikuwa wanajua siri nyingi zaidi katika mchezo huu. Sasa swali ni kuwa hawa jamaa walipataje kazi katika mchezo huu, na wao ni wakina nani, na wapi waliapply ili kuweza kupata kazi za kulinda katika eneo hili la mchezo wa Squid Game? Watu wengi jambo ambalo hawalijui ni kwamba hawa walinzi na wenyewe waliingia kama washiriki wengine walivyoingia katika mchezo huu. Unakumbuka mwanzoni kabisa katika mchezo huu ilikuwa anakuja jamaa mmoja hivi anakupa kadi mbili, alafu unachagua moja kati ya hizo kadi, alafu baada ya hapo ndio unaanza kushiriki mchezo huo. Sasa pale kwenye uchaguzi wa hizi kadi, angalia, kulikuwa kuna kadi moja nyekundu. Kadi hii nyekundu ukichagua, basi wewe utakapoingia katika mchezo wa Squid Game utakuja kutumikia nafasi ya ulinzi, na kama ukikuamini zaidi, basi utapata nafasi ya kupewa ile alama ya square ama kale kamraba. Lakini pia kama ukichagua kadi hii ya blue, moja kwa moja ilikuwa inakupeleka na kuingia katika ushiriki, kwa maana ya kwamba wewe utatakiwa kushindana katika mchezo huu. Ushaelewa sasa game ilivyokuwa. Kwa hiyo hata hawa walinzi nao pia ni washiriki katika hili game, lakini nafasi zao wameshiriki kama wasimamizi wa huu mchezo. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, bila shaka mpaka hapo nimekusanua, yani umeweza kujua siri ya zile alama zilizokuwa zikitumika katika mchezo huu wa Squid Game na hawa walinzi ni wakina nani. Kumbe ushajua kwamba ni washiriki tu kama washiriki wengine. Haya sasa, nakukumbusha tu kwamba movie hii bwana iliandikwa na mwamba mmoja hivi alikuwa anafahamika kama Hwang Dong-hyuk, ambaye alishirikiana na Netflix katika kuiandaa filamu hii na ikaweza kutoka katika ukubwa wake, na mwaka 2021 movie hii ikawa ni bomba zaidi. Sasa hii idea ya jamaa aliipata mwaka 2009, lakini hakuweza kupata kampuni kubwa kabisa ya uzalishaji wa filamu mpaka ilipofikia mwaka 2019, ambapo Netflix walikuwa na mpango wa kukuza programu zao ama kujikuza katika masoko ya kimataifa, ambapo wao wakafungua madirisha ya kuweza kushirikiana na nchi mbalimbali duniani kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanajitanua kama Netflix. Na nchi ambayo waliweza kushirikiana nayo katika mwaka huo 2019, na fursa ikamwangukia Bwana Hwang ambaye akaweza kushirikiana na Netflix katika kuifanikisha idea yake hiyo ya mchezo wa Squid Game, ambapo yeye kwa maelezo yake anaeleza kwamba aliweza kupata hiyo idea kutoka katika michezo yake ya udogoni, lakini kubwa zaidi akafananishia na mambo ya capitalism ambayo yaliwahi kutokea huko Korea ya Kusini.
Sasa katika kuunganisha idea hizo, mwisho wa siku akajikuta kwamba ameweza kupata idea ya kuweza kuandaa movie itakayohusisha mchezo utakaoitwa Squid Game. Lakini katika michezo hii kuna vitu viwili vimeweza kutumika. Kumbuka kwamba kulikuwa na kadi nyekundu lakini pia na kadi ya blue. Sasa katika mchezo huu hii idea inasemekanika kwamba hizi kadi mbili nyekundu pamoja na blue ziliweza kuibwa katika idea ya movie moja inafahamika kama Matrix iliyokuwa imechezwa mwaka 1999, ambapo huko kilikuwa kinatumika kidonge chekundu na kidonge cha blue, ambapo katika michezo huu wa Squid Game inaonekana kaidia hako kamefanania fanania katika eneo hilo pia. Sasa kama uifahamu hiyo Matrix ya mwaka 1999, unaweza kanicheck inbox wakati huu kupitia nambari ya simu unaweza kuiona katika screen. Lakini pia kama huifahamu Squid Game na umeipata tu hapa kwenye hili kapo ambayo nimeweza kufanyia siku ya leo, basi unaweza kanicheki inbox moja kwa moja nikakutumia tamthilia zote hizi mbili. Kumbuka kwamba utazipata kwa gharama ya shilingi 1000 tu. Utakapokuja inbox moja kwa moja nitakusukumia mzigo huu kwa maana ya Squid Game pamoja na hiyo Matrix ya mwaka 1999. Zote zinahusisha michezo, kwa maana hiyo zote ni michezo, na katika michezo hii basi utakwenda kujifunza mambo mengi sana katika movie zetu za Squid Game. Mimi naitwa DJ Poa, asante sana kwa wote ambao mlikuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka nyakati hizi. Hakikisha tu umegusa alama ya subscribe kuhakikisha kwamba haupitwi na kile ambacho tunakuwa tumekuandalia. Lakini kama kuna movie ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni utata katika akili yako na uelewi movie ilikuwa inahusu nini na mpaka dakika hii unatamani kuifahamu, basi hakikisha unanicheki hapo inbox na kuniambia bana, kuna movie fulani naitamani kuifahamu, na mimi nitakurudia katika eneo hili hili nikiwa naichambua katika yale mambo ambayo unatamani kuifahamu. Kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tukutane wakati mwingine. Chao.